Naam, shukran sana Rashid na Hassan. Bila shaka niko katika uwanja wa Mwembeni katika eneo hili la Shanzu ambapo kama unavyoona ni mamia ya wakazi wa hapa, na naarifiwa si Mombasa peke yake, kuna wengine pia wametoka kutoka hata eneo la Kilifi, kuna wengine wamekuja kutoka hata lile eneo la Kwale kuja tu kuweza kupata matibabu haya ambayo yamedhaminiwa na kampuni ya Safaricom. Na kuna matibabu mengi ambayo yanaweza kutolewa ikiwemo kuanza kupimwa virusi vya HIV ama huduma zile za VCT zinaweza kupatikana hapa hapa. Vile kama unavyojua pia kuna ule ugonjwa wa presha ambao umekuwa ukisumbua wengi, pia huduma hizo zinapatikana hapa. Kuna ugonjwa kama vile wa kisukari, ugonjwa wa meno, vile vile hata ugonjwa wa macho, watu pia wanaweza kukaguliwa tu waweze kupata matibabu hayo. Na itakuwa naweza pia kujiunga na msimamizi wa Safaricom katika kanda ya Pwani, Bi Fauzia Ali, aweze kunieleza dhumuni ya kambi hii ni nini na pengine mwisho wa siku ni yapi ambayo itakuwa wanatarajia kutoka hapa na kwa nini wakachagua eneo hili la Shanzu, maanake Mombasa ni kubwa, kwa nini waliweza kuchagua eneo hili la Shanzu? Na Bi Fauzia tu kumweleza mtazamaji dhumuni ya kambi hii ya matibabu ni nini haswa na kwa nini mkachagua eneo la Shanzu licha ya kwamba Mombasa ni kaunti na kama Likoni na kama Changamwe.
Okay, kwanza nataka kusema asanti sana kwa kutupatia fursa hii ya kuungana nanyi siku hii ya leo. Kambi hii si ya kwanza sisi kufanya na haitakuwa ya mwisho. Kila mwaka Safaricom inaletea wananchi na watu wote kambi kama 30 kila mwaka. Mwaka jana tulikuwa maeneo ya Msambweni, tukafika hata Taveta. Sasa tukaonea mwaka huu na pia tukawa Mombasa mjini. Tukaona mwaka huu wacha tulete kambi hii pande hizi za Shanzu. Kuna watu wengi hapa wataona hii huduma itawasaidia. Tukasema mwaka huu wacha tuje Shanzu.
Na kuna naona mnashughulikia magonjwa tofauti ya meno na macho, ni eneo gani ambalo watu wengi wanaweza kujitokeza katika haya matibabu mnayotoa sasa?
Kwa sababu tumeleta madaktari wengi, kama ingekuwa mimi ningekwenda kote. Kwanza ningeanza na kisukari, kwa sababu kuna watu wengi tumeona pande za pwani wako na ugonjwa wa kisukari na hawajui. Kwa hivyo ningependa wananchi waende hapo waangaliwe. Wakitoka hapo waende waangaliwe ugonjwa wa macho. Watu wengi hapa naona wako na ugonjwa wa macho pia, lakini kuna mambo mengi. Waweza kwenda kupimwa mambo ya virusi vya ukimwi, waweza kuangaliwa mambo ya saratani ya wanaume, prostate cancer, waweza kuangalia mambo ya meno, uzito pia uambiwe kama wafaa kufanya some exercise. Kwa hivyo tunasema wananchi wote pale mko, karibuni sana hapa Shanzu. Kuna sign tumeweka kwa barabara, njooni, huduma ni ya bure, njooni mupate huduma hii kwa idhini ya kampuni ya Safaricom na Safaricom Foundation.
Na swali langu la mwisho kabla niweze kuongea tu na baadhi ya wananchi, pengine baada ya hapa itakuwa mnaweza kuelekea wapi katika kambi hizi zenu?
Okay, sasa tuko kwa siku 10 ambazo tunaziita za Safaricom Twaweza Live. Safaricom Twaweza Live ni campaign ya inaendelea kwa siku 60. Tulianza maeneo ya Rift, tukaenda Mount Kenya, sasa tukaja Mombasa. Tuliona Mombasa lazima tuifanye baada ya Ramadhani, ndio tukasema July is the best month, ndio tukaleta pande za Mombasa. Tulianzia Voi, tukaenda Taveta, tukafika mpaka Watamu, Kilifi, tumekwenda maeneo yote. Leo hii tuko na burudani ya mayouth kule Mombasa Sports Club. Wata mayouth njooni mpate mentorship. Tuko na mentors wengi wachaonesha mambo ya mentorship. Wale ambao hawajapata fursa ya kwenda universities, tuko na program inaitwa Wezesha. Njoo mujifanye muonyeshwe vile mnaweza pata training ya electrical training, kama ni kupika, ndio muweze kuji, be your own boss, to be your own boss. So karibuni kule Mombasa Sports Club.
Naam, shukrani sana. Nitakuwa kwa uchache tu Rashid na Hassan, nazungumza tu na baadhi ambao wameweza kufika hapa tu aweze kutueleza pengine matibabu ambao wameweza kuyapata. Naam, dada, tueleze majina yako na umekuja kutoka wapi na umekuja kupata matibabu ya aina gani? Angalia kamera, nitakushikia. Naam, majina yako?
Naitwa Zawadi Mtawali, Kutoka Mtopanga Vikwatani kule.
Na umekuja kupata huduma gani hapa?
Nimekuja kufata huduma ya kutibiwa mgongo na kiuno. Shida yangu ni mgongo na kiuno na kuumwa na figo. Nilizunguka hospitali mingi sana.
Na huduma hapa unaziona vipi kwa haraka haraka tu?
Hapa naziona huduma nzuri sana, maana hata kwenda kupigwa picha nilifika, kwenda kuchomolewa kule zile mashine pia nikafika, lakini bado naumwa. Tani kikanyaga siwezi.
Naam, asante sana, asante sana. Kama ulivyoweza kusikia kutoka kwa wakurugenzi wa Safaricom na vile vile baadhi ya watu ambao wamefika hapa, Hassan na Rashid, bila shaka matibabu yanaweza kuendelea na naarifiwa kwamba ataweza kufungwa pale ifikapo jioni mwendo wa saa 11. Kufikia hapo narudi kwako studio.
Naam, shukran sana Asha Bikidusa kuweza kutueleza mengi, ikijulikana wazi kwamba maradhi kama ya saratani kwa kweli yanapokuwa yanajulikana mapema inakuwa ni afueni sana kwa mgonjwa, lakini akichelewa na akienda katika daraja kama ya pili, ya tatu na nne inakuwa ni kitendawili. Nafikiri baadhi ya kambi